Waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki Jumanne alitangaza hekta 800 za ardhi inayokaliwa na wafuasi wa Mackenzie katika eneo lenye matatizo la Shakahola na eneo la operesheni za usalama. Agizo hilo litaanza kutumika Jumanne usiku na kuwapa maajenti wa usalama haki ya kumhamisha mtu yoyote nchini kwa ajili ya kazi ya utafutaji na uokoaji. Nikinukuu, "Sehemu nzima ya ardhi yenye ukubwa wa hekta 800 mali ya shamba la mifugo la Shakahola imetangazwa kuwa eneo lililoharibiwa na eneo la kufanyia kazi." Alisema kikosi cha usalama cha mashirika mbalimbali kinaongeza msako na uokoaji ili kuokoa maisha ya watu wengi iwezekanavyo. Kindiki alisema hayo huku idadi ya maiti zilizopatikana katika dhehebu moja linalohusishwa na kasisi Paul Mackenzie ikipanda hadi 90 Jumanne. Haya yanajiri baada ya miili 17 zaidi kupatikana katika shamba hilo. Kufikia sasa watu 34 wameokolewa kutoka kwa shamba hilo, watatu kati yao walipatikana wakiwa hai Jumanne, Kindiki alisema baada ya kuzuru eneo la tukio. Alisema waliookolewa walikuwa na kiwewe na wanatarajia kupata nafuu. Alisema wanafanya kila wawezalo kuhakikisha uchunguzi wa madhehebu hayo unakuwa wa haki. Nikizidi kunukuu, "Madai ya matumizi ya Biblia kuua watu hayakubaliki. Serikali haina cha kuficha na tutahakikisha tunampa Mackenzie adhabu kali iwezekanavyo," alisema. Waziri mkuu ametangaza mipango ya kumfungulia mashtaka mazito kiongozi wa madhehebu ya kidini Paul Mackenzie. Mbali na bwana Mackenzie kutuhumiwa kwa ugaidi, nina hakika kwamba yeye na wenzake wanaweza kufunguliwa mashtaka ya mauaji ya halaiki. Polisi walisema walipata miili 10 kwanza katika kaburi moja na miili sita zaidi Jumanne alasiri. Uchunguzi wa maiti unatarajiwa kuanza Alhamisi Aprili 27, alisema Nurdin Haji, mwendesha mashtaka mkuu wa serikali. Kindiki alisema kasisi huyo na wafuasi wake wanaweza kushtakiwa kwa uhalifu wa mauaji ya kimbari chini ya sheria za kimataifa. Hili hapa ni chapisho la NTV Kenya. CS Kindiki declares curfew in Shakahola, bans public gatherings for 30 days.